Naye mheshimiwa akalalia na shemeji akajiburudishe. Akalala usingizi mnono. Hii vitanda ni imara hivi. Mbona vitanda ni kwa vizito namna hii? Hizi vitanda imara hivi.
Gani kuna
Hizi hata purukushani za mtu. Sasa tunapata vipi?
Laza iko.
Mnalaza?
Laza.
Umeshamalizana hapa? Ah, na kaela tayari kumbe. Ah, kumbe. Yaani hapa mama unapata kitu quality. Hapa unapata kitu quality kutoka Hong Kong. Eh? Muone? Muone vitu quality. Tena vitanda vizito. Hivi vizuri mama, yaani kama zile purukushani zile.
unauza shilingi ngapi?
Hapa bana hapa 5.5. Eh. Yaani kitanda wewe kwanza kumbe sifa kwa hichi kitanda kila sifa. Kwanza hichi kitanda hata kama ukilala zile kwa zile hamna upati. Hapa furu burudani.
Samani, huu mti gani?
Yaani huu ni mnani? Huyu ni mkatusi. Umeona? Mkatusi original mama. Mkatusi bara.
Mpapai huyo.
Mama wewe una waziri baba upatikani mjini hapa bwana.
Hasa kile pale shilingi ngapi?
Kipi? Kile kule 550,000.
Kile.
Yaani hivi vyote bei yake vyote hivi 550,000. Hapa hamna kupunguza wala hamna kuelewana hapa. Eh, baba hivi vitanda bei una wazimu. Hivi vitanda
Unajua vitanda pale nani rangi tatu pale bei rahisi, wanauza 350,000 tu, tena sabufa mti ambao mti.
sasa ukiwa ngoja sasa nikufahamishe nikupe choo chemba mama. Ushabiki ni ndio kitanda original. Vile vitanda vile ni vya nani vya nini vile vya nani vya mpapai.
Huyo mpapai wapi na wapi na yeye?
Ndio maana tunauza si kitu konki hapa.
Huyu fundi mwenzangu
Eh.
Eh, fundi konki.
kiboko.
Sasa sikiza, sisi kitanda sisi tunakitaka.
Sikia bebi kwa vile, sikiliza bebi kwa vile.
Eh.
Huyu kaka mimi namuona kama ana maneno mengi. Kama yeye hawezi kutupunguzia, basi twende tukanunue kule rangi tatu.
Naweza nikapunguza sana wasiwasi. Kila hapo naweza nikakutoa nusu pale kwa la.
Sio punguze kitanda, utupunguzie bei.
Ndio maana nakwambia hivi sasa bei. Ngoja nakupunguza bei.
Eh.
Yaani kwa nyinyi. Sasa ngoja.
Unatolea shilingi ngapi katika hiyo tano?
Ngoja kwanza. Yaani kwanza nyinyi mtoto mlivyoumbika, mtoto mlivyoendana, sura shabu dodo dodo. 500,000 tu nipeni. 50 chukua mkanywe chai, mkanywe chai.
Sasa hapo sasa umemtoa Abdalla umemwingiza Dula.
Ah, we kaka.
Ah, sasa ndio maana nimekwambia si nani ndio yake bwana. Yaani tunaweza kitu, sisi tunaweza kitu konki mama.
Bwana, sikiza, sisi kitanda tunakitaka. Tushushie bwana. La sivyo bwana kama tumeshindwana.
Ah, sasa mimi nishaambia bei mpaka mimi. Kwa nyinyi mna shilingi ngapi labda na nyinyi? Mjiji kazi na nyinyi. Niwape ofa. Mjiburudishe.
Tutakupa tatu.
Ah, kwa 300,000 mimi siuzi. Kama kwa 300,000 mnataka sasa kwa sikizeni niwaambie. Yaani kwanza 300,000 ongezeni na nusu. Mbona kuna kitanda mashine kile kule?
Kipi iko?
Kile kule cha mbele kule.
Hem, tukakione kwanza.
Eh. Yaani basi mama sisi tunauza kitu konki msa.
Tukakione. Ndio kichwa?
Eh, ai hapa mama.
Hiki.
Sio wasiwasi.
Fundi mapepe huyo mimi sijaji kuona mwenzangu.
Eh, lazima mama, hii kazi mama lazima mapepe bwana. Kazi ya kuuza vitanda.
Ah.
Ndio hiki.
Eh.
Hiki
Ndio hiki
Umeona
baby mistaki.
kitanda hiki.
mama zile kitanda ulijote ndio kile kile chenyewe.
Hamna baby Bora hata hii.
Yaani hichi siona. Wale wa ndio yake sasa. Eh, ndio yake.
Bora hii.
Bora kile. Ah, mimi bana kwa mimi sioni.
Sasa hiki sijaoni kwa kizamani kabisa hivi.
Mama sisi tumesema kitanda chetu ndio basi chenyewe kama hapa ina nini?
Hamna bwana, baby mistaki. Hapo tuondoke. Sasa nakwambia 300,000 anauza kule.
Kitanda kununua Mbagala.
Ah, kule Mbagala kule kuna mabomu lakini angalieni.
Bwana.
Ndio maana kuna mabomu angalieni Mbagala pale.
Wewe fundi wewe una maneno wewe fundi wewe.
Ah, mimi lazima niwe na maneno kwa jamani naongea.
Sasa tusikilize, kama kweli unataka tununue hapo.
Eh.
Sisi tunakuja 3.5.
Basi kaeni na nusu basi maliza kwa
Kaka wewe.
na nusu, yaani ni
Tunakupa 3.5.
4.
3.5. 3.5 lakini ina cost. 3.5 wewe fanyeni mpango hata maana kidogo hadi basi kama haina shida tena hiyo ndio maana halinyesha kwa ngumu hii na mvua inanyesha wingu.
Nne.
Mbona wingu namna hii? Kwa kama vile
Tulitaka tushangae wajishaua. Fundi lakini una maneno.
unajua unapokuja na unajua kwanza nyinyi mnaonekana mna hela sana ndio maana hebu tena kwanza ndio maana ndio tukaongea sana.
Hela zipo.
Ni kwa huku.
Kwa sababu ya nafasi.
Maana hapa msonga mbano mbano. Maana tena mbano mbano ukiona mbano. Kwa hizo.
Nipe maji.
Hizo zako zote mheshimiwa. Hizo za duniani. Tume. Hizi nitoka benki niko na mke hizi.
Wewe mbona maneno
Hizi nitoka benki.
Tena biashara naona kama itakuwa nani ya biashara tena.
Kinachokushangaza kitu gani? Kinachokushangaza nini?
Sio pesa zenu kama zani kule mimi tena. Sababu tena mjomba biashara tufanye tena mimi na biashara. Hapo unaleta huko kwenye ofisi yangu.
Subiri kaka.
Ah, kumbe nyinyi mnajuana.
Kaka subiri, kaka subiri.
Niambieni. Naona
Mmeo wenyewe msimjue. Huyu hapa mimi mwanaume wangu siku nyingi tu.
Ha?
Tumepanga zetu chumba, tumeamua bora.
Mimi mke wangu huyu, mke wangu huyu. Mke wangu.
Unaniambiaje wewe? Eti mke wangu huyu, mke wangu huyu.
Ona sasa kumbe mnajuana.
Kwa nini hujaniambia kama una mke?
Sasa
Kwa nini hujaniambia kama una mke? Hadi unafikia tu unaniambia tuanze maisha, kumbe una mke wako.
mke wangu.
Wewe mbona wa ajabu wewe mwanaume wewe?
Jamani,
Baba sasa,
Eti huyu mke wangu.
nyinyi kamalizani kule mambo yenu, mimi hapa ni ofisi kwangu msilete.
baba sikiliza. Hizi hela mimi mali yangu, la kwanza, la pili. Talaka yangu nitaikuta nyumbani. Kwani utaniletea nyumbani?
Ah,
Wewe endelea na demu wako.
Hivi wewe subiri.
Bwana,
subiri kwanza mke wangu.
Yule na mimi nani mwenye haki?
kamalizani kwanza huko bwana, msilete kule kwenye ka ofisi kangu bwana.
Subiri mke wangu. Mke wangu njoo bana, mke wangu.
Kamalizani huko bwana. Bwana mnaleta ofisi.